Wakaniingiza huko ndani, wakanivua nguo zote, walivyonivua wakanivalisha tena pingu miguuni na mikononi, wakaniingiza lile chuma katikati. Yule jamaa akawa anakunywa maji huku kanivua nguo ananimwagia matakoni. Umeona, na mwingine anamwagia maji, anza kanipiga sana mpaka nikapoteza fahamu, damu zikawa zinatoka puani. Walivyoona siwezi kuongea tena, ndo wakanichomoa kwenye chuma, wakanipeleka nje kwenye upepo. Nilivyozinduka wakaniingiza kwenye gari tena, ndo wakanipeleka Sento, wakaniacha hapo Sento.
Kalamba ni kijana mwenye miaka 38, baba wa mtoto anajishughulisha na masuala ya ufugaji katika mtaa huo. Disemba 10 mwaka 2023 alifika dukani kwa jirani yake kwa nia ya kuchukua chakula cha mifugo yake. Hata hivyo, alikuta duka la jirani yake limevunjwa. Baada ya kuoneshwa wahusika waliovunja duka hilo kwa CCTV, alimwambia jirani yake kuwa amewatambua na kuahidi kumuonesha watu hao. Hata hivyo, usiku wa siku hiyo alikamatwa kama mtuhumiwa.
Ifika saa 1 nimetoka kukamua, nikashangaa nyumbani kwangu nikapigiwa hodi. Kupigiwa hodi, nafungua mlango nikashangaa tu mtu amenikwida ananivuta nje. Nikamwambia unanivuta wewe kama nani? Umeona kosa langu nini? Akaniambia kosa langu. Akaniambia sisi wewe utajua huko huko. Nikamwambia sasa nitajua huko huko nyie ni kina nani? Nikamwambia kama polisi basi twendeni kwa mwenyekiti wangu wa mtaa ili ajue kwamba naondoka mtaani. Akasema hapana, hatujui habari ya mwenyekiti wa mtaa wala nini.
Katika kamata hiyo, polisi hao waliamua kuzua hofu kwa kila aliyewauliza maswali.
Nikasikia watu wakaniita huku, mwenyekiti, mwenyekiti, kuna tukio hapa maeneo ya kwako. Nini Kalamba anapigwa? Mimi na nani? Sijui, watu wajui. Hapo gari imesimama Land Cruiser. Mimi nikafika eneo la tukio. Nikamwambia jamani, ndo mwenyekiti nimefika. Akasema mama toka, nitakupiga.
Wakawa wakali, wakawa wanawaya anataka kuwachapa. Achapo mwenyekiti na mama Joeli, na mjumbe mmoja akanyoshewa bastola. Sijui kama ndo wanavyofundishwa au ndo sheria zao, kwa sababu wametupa hofu ya kwamba polisi sio mtu wa kawaida tena. Wakafyatua risasi juu mbili na moja ndio ikaokota mlangoni.
Wakati Kalamba aliachiliwa kwa dhamana baada ya siku 3, amebaki na majeraha makubwa hata kabla ya kupata haki ya kusikilizwa. Kalamba hayuko peke yake Tanzania. Jeshi la polisi limeendelea kutuhumiwa kufanya matendo ya kikatili dhidi ya Watanzania wengi, ikiwemo ubambikizaji wa kesi na hata mauaji. Mfano, Novemba 29 polisi wawili walivamia baa ya Boardroom jijini Dar na kuua mtu mmoja. Sababu ya uvamizi huo ilitajwa kuwa ni kutafuta watu wanaofanya biashara ya ngono.
Tuna rekodi. Polisi anatutishia, anatishia uhai wetu. Polisi anatishia uhai wetu. Mnatuua. Tuna posti. Mnatutishia bastola. Mnatutishia.
Katika nyakati tofauti, The Chanzo iliongea pia na wazazi wawili Dar es Salaam ambao watoto wao walikamatwa na jeshi la polisi wakaishia kupokea maiti.
Polisi walikuja tu wakasema tunamtafuta huyu mtu, akaamshwa ndani akakabidhiwa utii wa sheria bila shuruti. Maana hatukupenda kwenda kuhoji hoji sana. Tulipouliza yule tuliyemkabidhi, aliyekabidhi yule mtoto, alisema tunaenda kuongea naye tu hapo. Basi tulipoenda hospitali tukamkuta amepelekwa tarehe 19 Muhimbili. Tarehe 19 amepelekwa jioni tarehe 19. Kitabu pale cha kupokelea ndio kinaonyesha tarehe 19 ndiye alikabidhiwa pale. Basi tukaanza utaratibu wa kujua ni nani alileta hapa. Kuangalia kwenye kitabu kaonekana ni polisi akitokea kituo cha Mbagala Matorobali.
Niendelea mimi kuanza kufuatilia kwenye vituo. Nimekwenda vituo vyote mpaka Stakishari nimefika. Huyu mtu hatukumkuta. Unaona, tukaenda Maturubai, nikamuona yule askari aliyomchukua mwanangu ndani. Nikawa nimemwita, nikamwambia kaka, naomba niongee na wewe. Akasema sasa hivi mimi sina muda, kanisubiri mpaka saa 3. Basi kufika siku ya Alhamisi, ndugu yangu akanipa ushauri, dada, ngoja kwanza tukaangalie Muhimbili. Tukamkuta mtoto wetu akiwa alishapoteza maisha, alimpiga risasi mbili za hapa rohoni.
Kutokana na malalamiko kwa jeshi la polisi, ripoti ya Tume ya Haki Jinai ilipendekeza mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi.
Malalamiko mengine ni kubambikiza watu kesi, matumizi ya nguvu kupita kiasi, mali za watuhumiwa kupotea vituoni, matumizi ya nguvu dhidi ya watuhumiwa kwenye mahojiano. Tume inapendekeza jeshi la polisi lifanyiwe tathmini ya kina itakayowezesha jeshi hilo kufanyiwa marekebisho makubwa na kuundwa upya ili kuondoa kasoro za kiutendaji zilizopo. Jeshi la polisi libainishe sheria, libadilishiwe sheria kimuundo na kifikra na kuwa Polisi Tanzania, Police Tanzania National Police Service, ili kutoa taswira kwa jeshi la polisi ni chombo cha kuhudumia wananchi.
Katika tukio la Dodoma, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno ameviambia vyombo vya habari kwamba ana taarifa kuhusu matukio hayo na atafuatilia ili kujua undani wa hayo.
Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna mtendaji wetu ndani ya jeshi la polisi aidha anakuwa amefanya vitu ambavyo vinaendana na utovu wa maadili, sisi kama jeshi la polisi kuna hatua ambazo tunazichukua, kwa maana tunafungua jalada la uchunguzi, lakini pia tutaendelea kuchunguza tuweze kujua ni kitu gani hasa ambacho kwa kimefanyika. Lakini pale tutakapopata ushahidi kwamba kuna askari ambaye amekiuka, amefanya kitendo vya utovu wa nidhamu, ameenda tofauti na maadili ya kikazi za jeshi la polisi, hatua za kinidhamu zitachukuliwa. Na wapo wengine ambao huwa tunaenda mbali zaidi, inapoonekana kwamba amefanya swala ambalo lipo kisheria ni la kijinai, tunamfukuza kazi na kumfikisha mahakamani.